Jambo mtazamaji, nina furaha tele nikikukaribisha katika kipindi cha sasa, kipindi kinachoitwa Himizo la Siku. Kipindi hiki kinapeperushwa kwako na runinga uipendayo, runinga ya Hope Channel Kenya, runinga pekee inayoleta mwanga kwa jamii. Nikiwa hapa mimi ni mchungaji Ernest Ireri pamoja na mhubiri wetu mwenza, mhubiri wa lugha ya ishara, dada yangu Josephine Ouko. Tunakukaribisha kwa neno la sasa. Neno hili lina maudhui vyombo vya dhamani. Vyombo vya dhamani. Fungu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho 4 fungu la 7. Wakorintho ni wa pili 4 fungu la 7. Biblia inasema hivi: lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ni ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Hebu na tuombe kabla hatujaanza. Tunakutukuza ewe Baba unayetupenda daima. Asante kwa kutupa nafasi hii ya kusikia kutoka kwa neno lako. Tunaomba Mungu wetu tufafanulie maandiko yako, tubariki sote, na ni kupitia kwa Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Vyombo vya dhamani. Ilikuwa ni mwaka wa 1905 wakati dunia ilipata ufumbuzi wake mkubwa zaidi katika historia yote. Kule katika nchi ya Afrika Kusini kulipatikana kipengele kikubwa cha madini au jiwe la dhamani kwa jina almasi au diamond, ambayo haikuwa imekatwa na mtu. Tunaambiwa ndiyo leo hii katika historia ndiyo ilikuwa kubwa zaidi kuweza kuchimbuliwa. Ilikuwa na uzito wa karati 3100. Na hivyo waliokuwa wa enzi zile wataalamu wakaona ni vyema waweze kuigawanya, kuikatakata vipengele vipande vipande. Na hivyo wakakatakata vipande vidogo 100 na vingine 9 vikubwa. Kilichokuwa kipengele kikubwa zaidi cha hizi 9 kilikuwa na uzito wa karati 530. Na leo hii ukitaka kukiona unaruhusiwa, itakubidi usafiri mpaka Uingereza kule London, uingie katika hifadhi ya madini za kifalme na utaweza kukipata. Kipengele hiki kwa muundo wake na uzito kilifanana na Afrika, na leo hii kinaitwa jina The Star of Africa au nyota ya Afrika. Lakini tunaambiwa hivi, wataalamu hawa walikuwa na muda mzito wa kufikiri na kutafakari ni vipi nyota hii ya Afrika itakavyotoka hapa Afrika Kusini ije mpaka London, Uingereza. Na baada ya muda mwingi wa kushauriana, kamati zikahusishwa, wakakubali lazima watengeneze njia ya kujificha itakayofikisha nyota hii ya Afrika, madini haya ya almasi, mpaka kule Uingereza. Tunaambiwa kwa muda kukawa na kikundi kikubwa cha watu wa kupa usalama au watu wa ulinzi. Pengine walikuwa ni kama wanapolisi hivi, na wakawa na muda mrefu wa kuandaliwa, kufundishwa ni vipi watakavyoweka ulinzi na ili nyota hii ya Afrika iweze kufika Uingereza. Na muda ulipoisha wa mafunzo yao na kujiandaa, chombo hiki kikawekwa pahali, sanduku kubwa likiwa limefungwa nje, ndani yake mawazo ya wote yakiwa ni ile nyota ya Afrika, na safari ikaanza. Tunaweza kumbuka kipindi hiki bado nchi zetu za Uafrika zikiwa chini ya wakoloni. Hata ufumbuzi wa teknolojia kama sasa tuna KQ inaweza kupa ndege direct mpaka Ulaya na mahali kwingine, vitu hivi havikuwepo. Hivyo ilibidi waanze safari kupitia kwa bahari na mito ambayo wangepata, na hivyo walitumia meli. Na hivyo meli ikaanza safari kutoka kule Afrika Kusini. Na baada ya muda mrefu, baada ya masiku na majuma, wakafika mpaka London. Lakini jambo linalotushangaza sana, historia ikinakili hadithi hii, ilikuwa ni walipofika na wakasema tumefikisha nyota ya Afrika hapa. Wakafungua sanduku. Kwa mshangao wa kila mmoja, sanduku lile halikuwa na kitu chochote ndani. Na kwa wengi na ghadhabu nyingi, imekuwaje?
Kazi yote, fedha ambazo tumetumia kujaribu kuwa na ulinzi na kuandaliwa kuleta ulinzi kwa madini haya, sasa hiyo kazi yetu yote imekuwa ni bure. Kile hawakujua ni ya kwamba chombo hiki ambacho kilikuwa ni jiwe la dhamani ya almasi kilipokatwa na kikaitwa jina Nyota ya Afrika, kiliwekwa katika sanduku la kawaida, a brown carton, likafunikwa vizuri upande wa nje, likapelekwa na mtu ambaye hata hakuwa ni kiongozi yeyote wa serikali, akabeba tu kama vile unavyopeleka sanduku, barua katika posta, na akaandikisha, hii ni zawadi ningependa kutumia rafiki yangu ako Uingereza. Na mtumishi anayefanya kazi kwa posta siku hiyo akachukua tu kama kitu cha kawaida. Na hivyo ndivyo Nyota ya Afrika ilivyofika kule Uingereza. Swali kubwa ndani ya mawazo ya wengi ni vipi basi sanduku la kawaida la brown lingebeba kitu kilicho na dhamani kubwa hivyo? Hakuna hata mmoja aliyeweza kujua. Hata yule aliyekuwa anafanya kazi katika posta siku ile hangejua ya kwamba sanduku alilokuwa sasa yu karibu kupeana liende na mizigo mingine pamoja na mabarua lilikuwa na dhamani kama ile. Na hivyo ndivyo ilivyo, ndugu na dada zangu, hata katika maisha ya sasa. Watu wengi sisi husahau. Na ni nini hiki ambacho tunasahau? Ya kwamba dhamani ya mtu au ya watu tunaoishi nao, tunaowatazama kila wakati, haimo katika vitu tunavyoviona kutokana na nje. Imekuwa ni desturi ya mwanadamu kwa enzi, wakati mwingi hapa baadaye na hata leo, kuwa tunapima watu na pia sisi tunajipima tukilinganisha na vitu tunavyoviona nje. Unatazama mtu kwa sababu ya urembo alionao kwa sura, unajua ni darasa gani ya maisha utamweka. Unatazama nguo na mavazi aliyovaa, kama pengine suti hii ambayo imetengenezewa Afghanistan, unasema huyu nitamweka darasa fulani. Unawatazama wengine na magari wanayoendesha, yule na Subaru yake na mwingine hapa na Nissan Note, lakini mimi nikichomoka hivi na Lamborghini yangu, unasema aha, nimejua yule ni nani. Lakini tunaambiwa na Biblia, ndugu zangu, hivyo haifai. Ni kwa sababu gani? Mungu wetu aliye mbinguni anatazama zaidi ya vile tulivyo upande wa nje. Tunaweza jisikia au tuhisi ndani ya mioyo yetu kama vile fungu lilivyotuambia ya kwamba tunajihisi sisi tu ni vyombo vya udongo, udongo tu ambao hauna dhamani. Lakini tunaambiwa Mungu anapotutazama akiwa mbinguni anaona zaidi. Ni kwa sababu gani? Chombo au sanduku ambalo linabeba dhamani hii, sanduku hilo linaweza kuwa ni la kukupumbaza macho, linaweza kuwa ni sanduku ambalo hata halina utukufu wowote, lakini ndani lina dhamani kubwa kuliko vile ambavyo inakaa kutoka upande wa nje. Masanduku mengine, ndugu na dada, ambayo ni mimi na wewe, tunaweza jipata ndiyo sanduku hili linakaa kama limevunjika. Masanduku mengine yanaufa. Masanduku mengine hata hayafanyi kazi, lakini kila mmoja wa masanduku haya ana thamani machoni pa Mungu. Na sasa tujiulize swali, hazina hii ambayo Paulo anatuandikia katika fungu hilo la kukariri, ambayo imo ndani ya vyombo vya udongo, ni hazina ya namna gani? Biblia inatuambia hazina hiyo ni mibaraka kwa wanadamu. Hivyo ni kusema wewe na mimi, sisi tukiwa tu vyombo ambavyo ni vya udongo, sisi wenyewe hatuna dhamani. Lakini Mungu anapoweka ndani yetu ya vyombo hivi hazina yake ambayo ni mibaraka kwa wengine, hiyo mibaraka ndio inatufanya tuwe sasa vyombo ambavyo ni vya dhamani, ikilingana na kichwa cha mahubiri yetu ambayo ni vyombo vya dhamani. Tunaambiwa hivi ya kwamba vyombo hivi vya dhamani vikiwa na mibaraka hii ambayo ni hazina ya Mungu, inapatikana vyema wakati tunafafanua Injili ambayo ni habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote. Habari hii njema ndiyo inaletwa kwetu wazi na maandiko ya kitabu hiki ambacho ni Biblia, kitabu takatifu, kitabu pekee kwa ulimwengu kilicho na nguvu za kuleta mabadiliko katika maisha ya wanadamu. Na ni vipi Mungu angependa mibaraka hii kwa wanadamu, hazina hii iweze kusambazwa kwa wote? Mungu anataka kutumia wanadamu kama wewe na mimi.
Hatumii wanadamu kwa sababu amekosa njia nyingine yeyote anaweza tumia ya kusambaza mibaraka hii, la hasha. Hakika Biblia inatuambia Mungu yeye mwenyewe anaweza fanya kazi hiyo, na hakika Biblia inatuambia hata aliwahi jihusisha kwa kupeana mibaraka hiyo. Mfano bora ni chini ya mlima Sinai. Unaposoma kitabu cha Kutoka ukianza sura ya 19 hadi sura ya 23, unamuona Mungu akiwa juu ya mlima huu akizungumza, na uwepo wake kwa mlima ukiwa unafanya mlima ujawe na wingu zito. Lakini Waisraeli wakiwa chini ya mlima waliokuwa wamejitakasa kwa siku tatu wasikilize Mungu akizungumza, walikuwa wanasikia sauti yake ikiwa ni kama radi na ngurumo na umeme. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu. Hakutumia mwingine, hakutumia hata malaika, yeye mwenyewe kuleta baadhi ya amri na matakwa kwa wana wake ya ambayo yangewasaidia waishi maisha mema, maisha ya furaha, maisha ya utauwa. Tunaambiwa huyo ni Mungu aliweza kujitumia yeye mwenyewe. Pia Mungu ana nafasi na anaweza tumia malaika, na Biblia pia inatuambia aliwatumia malaika wengi. Tunaona kwa Biblia wakitumwa kwa watu binafsi. Kuna malaika aliyetumwa kwa Maria amwambie atampata mwana atakayeitwa Emanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi. Tunamuona Gabrieli akitumwa kwa wengine na malaika wengi, hata wengine wasio na majina katika Biblia. Lakini tunaambiwa kwa siku hizi tulizo nazo sasa, tunapojua ulimwengu wetu ukaribu umezeeka, unaanguka, tumefika katika kilele cha ulimwengu huu. Ulimwengu wetu umefika katika siku zake za mwisho za historia. Mungu ana mpango tofauti. Anaweza jitumia au atumie malaika ambao hawakuanguka dhambini, lakini ana mpango sasa wa kutumia mwanadamu kama wewe na mimi, mwanadamu aliyeanguka dhambini, mwanadamu ambaye ni chombo kidhaifu. Na ni kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ni kwa sababu wewe na mimi tukiwa wanadamu tumepitia shida ambazo wanadamu wenza wamezipitia. Hivyo anaponipa mibaraka hii niweze kusambazia mwanadamu mwenzangu, ninaelewa ni vipi amekuwa, ninaelewa ni njia gani nitakayoleta mibaraka hii kwayo. Ukisoma Biblia kitabu cha Waibrania 5 fungu la kwanza na la pili, tunaambiwa aliyekuwa anafanywa awe kuhani mkuu au hata makuhani wa kawaida walitolewa kwa wanadamu, na kwa sababu wamejihusisha katika shida, furaha na dhiki za wanadamu wenzao, wakiwa wapatanishi kati ya Mungu na wanadamu, basi atakuwa na njia ya kuelewa zaidi anapohudumu. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Ameweka ndani yako wewe na mimi, sisi tulio vyombo tu vya udongo, kitu cha dhamani sana ndani, ambayo ni mibaraka kwa wengine, anataka niwasambazie. Na ninaambiwa na Biblia ni vipi nitakavyowasambazia mimi nikiwa kiumbe dhaifu. Fungu letu la kukariri hilo, Wakorintho wa pili 4:7, kipengele cha ba kimesema itajulikana ya kwamba adhama ya uwezo ni ya Mungu wala sio ya wanadamu. So Mungu atakuwa anajaribu kuonyeshana wewe ni kiumbe dhaifu, ni sawa, lakini nguvu ambazo zinafanya kazi kwako katika kueneza mibaraka hii sio nguvu za mwanadamu, ni nguvu za Mungu wa mbinguni. Na pengine kabla hata hatujakubali kufanya hivyo, tunaweza uliza Biblia kama hakika historia ya Biblia inatuonyesha kama Mungu aliwahi jihusisha katika kutumia wanadamu wengine, na Biblia inatuambia ndiyo. Nataka nikupe mifano miwili ya haraka. Fikiria kuhusu wakati wa kale. Mungu akiwa mbinguni akawa na mpango wa kutaka ajitafutie taifa atakaloliita taifa lake binafsi. Na hivyo alitaka kutafuta mtu ambaye ataanza maisha, aanze kuzaana, watoto wake wawe vijukuu, wapate vitukuu, waendelee mpaka wawe wengi, kama vile Biblia inasema wakihesabiwa watakuwa ni kama mchanga wa bahari. Na Mungu, Biblia inatuambia hakumwendea kijana mdogo, hakumwendea kijana barubaru ambaye ana nguvu, kijana aliye na mabiceps, akikaa hivi unaona kwa kweli, ai, huyo ndiye anafaa atumike kutengeneza watu wengi. Mungu, Biblia inasema ukisoma Waibrania 11:12, aliendea mwanamume aliyekuwa mzee zaidi miaka 99. Na ninapendezwa na mwandishi wa Biblia, hata kama ni kana kwamba anataka kuleta madharau kwa yule ambaye Mungu aliweza kumchagua. Maandiko yanasema Mungu alimtumia yeye aliyekuwa kama mfu. Kizungu kinasema whose body was as good as dead. Huyu ni Ibrahimu anazungumziwa. Mwili wake ulikuwa ni kama wa mfu, mzee miaka 99, wakiwa na mke wake. Hata kipindi cha kupata watoto, wanasayansi wanakiita menopause, kilikuwa kimewapita kwa mbali. Watakuwaje ndio sasa watapata taifa? Lakini ndugu zangu, usisahau wao hata kama miaka imesonga, vile tunawatazama sisi, hiyo tu ni ile kisanduku tulichosema ni chombo cha udongo, lakini ndani kuna kitu cha dhamani ambacho Mungu ameweka, na kutoka kwao tuna taifa la wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Tuna pia mfano mwingine wa Biblia ya kwamba Mungu amewatumia wanadamu, na kitu ambacho ungeangalia vizuri hapa, anatumia wanadamu ambao sisi tukiwa watu wa kawaida tungedhani hawa hata hawafai kutumika kamwe. Angalia, Yesu amefufuka baada ya kazi yake ya miaka 3.5. Yu karibu kupaa mbinguni, na anakumbuka, la, kabla sijaenda mbinguni ninafaa nikabidhi habari hii njema ya wokovu kwa kikundi cha watu, ambayo ni habari tu itakayoweza kusambazwa kwa ulimwengu, ilete mabadiliko ambayo imeshikilia hatima ya watu wote ulimwenguni. Na huyu Kristo ndani ya mawazo yangu kama mtu wa kawaida, ningefikiria angewachagua watu waliosoma sana, watu walio na shahada na stashahada kadhaa, watu ambao hata wakisimama mbele ya watu inasemekana kwa kweli yule amesema kitu. Hao wangeweza kuleta injili hii kwa ulimwengu mzima. Lakini Biblia inatuambia hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume 4 fungu la 13, ya kwamba baadhi ya wote waliokuweko wasomi walio na mali ambayo wangesimama mahali wakuwe ndio watahifadhi mahubiri na fedha zao, Mungu hakutafuta hao. Aliendea watu waliokuwa na kazi ambayo hata haikuwa na furaha sana kwa macho za wengine, wavuvi tu. Na mwandishi wa kitabu hiki Matendo ya Mitume 4:13 anasema alitafuta kikundi cha watu wasiokuwa na elimu na wasiokuwa na maarifa, watu wa kawaida. Mungu anaweza kutumia hawa watu. Na hivyo kwangu, jukumu nililo nalo sasa ni kujiuliza basi, kama mimi ni chombo tu ambacho ni chombo kidhaifu, chombo ambacho ni cha udongo, na ndani yangu kuna hazina hii ambayo ni mibaraka kwa wengine, mimi nitaisambaza mibaraka hii kwa wengine kwa namna gani? Jibu pekee tunalolipata kwa Biblia litakalo kuwezesha wewe uwe mwaminifu kwa swala hilo, usambaze mibaraka hii, ni wakati utajiweka katika viatu vya wengine. Sijui kama umenipata. Njia ambayo tutatumika kwa kueneza mibaraka hii kwa wengine ni wakati tutajiweka katika viatu vya wengine. Ndugu na dada, wakati mwingi katika maisha yetu tunafika pahali katika kujilinganisha na wengine, na kuna uwezekano tunajiona ni kana kwamba sisi ndio tulio na hitaji zaidi. Tunamsahau yule aliye karibu nasi, yule jirani aliye karibu na pahali ambapo ninapokaa, na kuna uwezekano awe yeye akilinganishwa na mimi ana hitaji kubwa zaidi, anaendelea kukabiliana na shida kubwa kuliko shida ambayo wewe na mimi tunajipata tumo ndani yake. Na tutajua hivyo kwa namna gani? Kama tu tutajiweka katika miguu yake. Na hivyo ikifanyika hivyo, basi tutakuwa na njia hata ya kuwa wakarimu zaidi, kuelewa wengine kwa kiwango cha juu kuliko vile tunavyoelewa sasa. Ningependa nikupee nukuu moja ya mmoja wa waandishi ninaopenda. Mwandishi mmoja anatuandikia kitabu cha Acts of the Apostles ukurasa wa 330. Anatuambia ya kwamba katika kujihusisha na wengine, mwanadamu anafaa kubeba mibaraka apelekee ulimwengu huo. Mibaraka hii kupitia kwake itawafikia wengi ambao wamo katika giza ya dhambi katika ulimwengu. Na katika huduma yake ya upendo anafaa kuwafikia wale walioanguka dhambini, wale walio na hitaji, na atawaongoza mpaka kwa msalaba. Mwandishi huyu anaendelea akisema, na katika kazi hizi zote sifa, utukufu na hata ukuu utamwendea yeye aliye juu ya wote. Bwana asifiwe. So wakati Mungu amenitumia mimi nikiwa tu chombo kidhaifu, utukufu hautaniendea mimi kama mwanadamu niliyesambaza mibaraka, bali utamwendea yeye aliye juu, kama vile fungu letu la kukariri part au sehemu ya ba ilivyotuambia. Lakini sasa hebu nilete mifano miwili ambayo tutaielewa vizuri.
Tutawezaje kueneza na kusambaza mibaraka hii? Tuliambiwa ni wakati tu tutajiingiza katika miguu au viatu vya wengine. Na kuna watu ninaopenda wawili wamenukuliwa katika Biblia, watumishi wa Mungu walivyofanya hasa hivyo. Wa kwanza ni nabii wa Mungu Ezekieli. Tunaambiwa Ezekieli kipindi kimoja hakuwa na furaha, alikuwa anashindwa ni vipi Mungu anaendelea kuniongoza. Na maandiko ya Biblia Ezekieli 3, Roho wa Mungu akamchukua akampeleka mpaka pahali palipokuwa panaitwa Tel Abibu. Na Tel Abibu katika historia ni pahali ambapo watu wakimbizi waliotoroshwa makwao, kukiwa na vita kwao, wakikimbia, hapo ndipo walikuwa wanajipata. Hivyo unaangalia ni baadhi ya watu wa namna gani waliokuwa pale. Na Roho wa Mungu akamweka Ezekieli pale. Kwa siku ya kwanza hakumwambia afanye nini, siku ya pili mpaka siku ya 7 ilipoisha. Hiyo ni muda wa takriban juma nzima. Na wakati juma hili nzima lilipoisha, hapo ndipo Mungu alikuja akampa mtumishi wake Ezekieli kazi na injili aliyokuwa apee watu wa mji huu wa Tel Abibu. Lakini tazama vizuri, ukisoma fungu la 15, hiyo Ezekieli 3:15, Biblia inasema, nami Ezekieli nilipatwa na mshangao nilipoketi pahali walipokuwa wamekaa. Ina maana ya kwamba Ezekieli kwa juma hili alijihusisha katika shida za watu hawa. Alijua vile vinavyowapa furaha, akajua vile vinawaghadhabisha, akajihusisha kwa mizigo yao na taabu zao. Hivyo alipomaliza kipindi cha kujiweka katika viatu vyao muda wa siku 7, alipopewa kazi na Mungu aliitekeleza kwa sababu amewaelewa. Aliwazungumzia na lugha yao, aliwazungumzia kwa upole uliofaa alipoelewa kwa kabisa ya kwamba wao ni wakimbizi. Hivyo ndivyo nasi tunaambiwa na maandiko. Wakati wewe na mimi tumejiweka katika viatu vya mwingine, bila shaka tutakuwa na nguvu zaidi. Niseme tena, tutakuwa na mshangao kama huyu Ezekieli alivyopatwa nao, kwa sababu hakika tutaelewa shida na mizigo na mafadhaiko ya hawa watu, na hivyo tutawafikia na mibaraka hazina ambayo Mungu ameweka kwetu. Mfano wa pili tunaupata kwa mtu ambaye wewe na mimi tumemsikia, aliyekuwa tajiri wa baadhi ya watu waliokuwa wanaishi upande wa mashariki. Jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Tunaambiwa utajiri wake zaidi tu haukuwa utajiri wa mali, alikuwa pia na utajiri wa afya. Ninamtazama kijitu hivi akitembea, unasema kwa kweli yule huwa anakula, at least anakula chakula vizuri, kwa sababu chakula kilikuweko. Alikuwa pia na utajiri wa mashamba, na zaidi alikuwa na utajiri wa familia. Alikuwa na vijana 7 warembo na wasichana 3 pia warembo na mke wake. Lakini tunaambiwa kwa mkono wa yule mwovu ambaye ndiye adui yako na adui yangu hata sasa, alimjaribu huyu Ayubu mtumishi wa Mungu. Hivyo mali yake na utajiri wote ukapotea, hata watoto wake wote wakafa na afya yake ikaathirika. Na tunaambiwa kama vile kila mmoja ana marafiki wake, yeye pia ana marafiki. Wale watatu Biblia inawaandika, kuna mmoja aliitwa Elifazi, mwingine akaitwa Bildadi na watatu akaitwa Sofari, kizungu Zofa. Hawa wakamtembelea kumpa pole zao. Lakini kwa mafikra na mtazamo wa Ayubu, maandiko inasema aliwaambia, nyinyi mumejifanya na mumenizungumzia mashauri ya kipumbavu, mashauri ambayo ni ya upumbavu, ambayo singetaka rafiki yangu aweze kuniambia. Walizungumza mambo ambayo hawangefaa, wakionyeshana vile Mungu hayuko mwema, sio Mungu wa haki, na Ayubu akawakashifu. Kwanza kabisa Biblia inasema hivi, Ayubu katika Ayubu 16 fungu la 4, Ayubu akirudia maneno yao, akijaribu kuzungumza kwao, aliwaambia hivi, fungu la 4 linasema, nyinyi marafiki wangu Elifazi na Bildadi na Zofari au Sofari kwa Kiswahili, kama mungejiingiza kwa viatu vyangu, nami niwe katika nafasi au sehemu yenu, ningeweza kuzungumza hata ningetikisa kichwa kwa kucheka. Hivyo ndivyo Ayubu anawaambia. Alikuwa anajaribu kusema walimzungumzia kuhusu taabu zake. Yeye yu mtu aliye na huzuni, afya sio nzuri, watoto, familia haipo, utajiri umeisha. Lakini ni kana kwamba wao hawaoni mambo hayo yote. Kama hawa marafiki wangejiingiza katika viatu vya Ayubu mtumishi wa Mungu, Wangejiweka katika hali yake ya kuwa na maradhi ambayo anajikuna, mtu anajikuna kila mahali, pahali ambapo amepoteza hata jamii yake, watoto sasa hana, utajiri umeisha. Wangeelewa vizuri mzigo uliokuwa ndani ya rafiki yao Ayubu, na hivyo hawangemjibu kwa kipumbavu kama Biblia inavyosema walivyomjibu wakati ule. Na hivyo ndivyo ilivyo, ndugu na dada yangu, ukiwa pale unaponitazama. Kama leo hii mimi ningejiingiza katika viatu vyako, wewe pia ujiingize katika viatu vyangu, tungekuwa watu ambao wanahurumia wengine kwa sababu tumeelewa shida zao. Tungekuwa watu ambao wanatafakari shida za watu kwa mtazamo wa walio katika shida hizo. Wacha niseme kitu ambacho pengine kinaeleweka kwetu tulio hapa. Utampata mzazi pengine wa kike, mama na mtoto wake wameenda kutembea pahali kwa nyasi, na kwa bahati mbaya huyu mtoto aliye naye amejikwaa kidogo akaanguka. Huyu mama kama ni mama wa Kiafrika tunayemjua, wengi wao watashika mtoto haraka na kumwinua kwa haraka nyingine hapo ya upesi. Wakati huo wanamuinua, vidole vyao na kucha za wazazi zinajaribu kupenya kwa ngozi ya watoto hawa, ikiwa ni njia ya kuwachuna na kuwakashifu, wakiwaambia wakati mwingine unafaa ujue ni vipi utakavyokuwa unatembea, lazima uende na macho ikiona mbele. Lakini nitakwambia hivi ndugu na dada, kama huyu mama angejiweka katika viatu vidogo vya huyu mtoto, angejua ni kwa nini pengine alijikwaa. Inawezekana iwe mama ndiye alikuwa anatembea kwa mwendo wa haraka akamfanya mtoto aanguke. Lakini wengi tunafanya kama huyu mama, tunampeana hapa kwa mfano, kwa sababu hatujajiweka katika viatu vya watu wengine. Wakati tunajihusisha na shughuli za watu wengine, ndugu na dada, ni vyema tujiweke katika viatu vyao, katika hali yao, ili tuweze kuwasaidia. Hii ni kusema tujiingize katika hisia zinazoendelea katika mawazo yao, tujiingize katika dhiki zao na madhaifu yao, na hapo tunapojiingiza pia katika furaha yao, tutakuwa na njia ya kuwapea mibaraka hii. Na hivyo ndugu na dada, nataka tukomee pale. Lakini tumezungumzia nini kutoka mwanzo hadi sasa? Ni nini hicho ambacho tumejifundisha? Jambo la kwanza, tunaambiwa ya kwamba sisi tu vyombo vidhaifu, vyombo tu vya udongo. Lakini vyombo hivi vya udongo vina hazina fulani ambayo Mungu ameweka ndani ya vyombo hivi. Ukijitazama na utazame mwingine kutoka nje kama chombo tu cha udongo, yeye hana furaha, hana kitu chochote kinachopendeza. Anaweza kuwa hata hana utukufu wowote, lakini Mungu ameweka ndani ya chombo hiki kitu cha dhamani sana, ambayo ni mibaraka yake ya kuenea wengine. Mibaraka hii ya hazina ambayo Mungu ameweka ndiyo pekee inayofanya mimi kama Ireri na wewe unayenitazama au dada yangu mhubiri mwenza, dada yangu Josephine, awe na dhamani. Sio kwa sababu yeye tu ni chombo kilicho na dhamani, la, ni kwa sababu dhamani yake imo kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani, na hicho alichoweka ndani ni mibaraka kwa wengine. Na tukajiuliza swali, ni vipi basi ninafaa kusambaza mibaraka hii kwa wengine? Ni wakati tu pekee nitakapojipata nimejiingiza katika viatu vya wengine, nitembee at least maili 1 au kilomita 1.5 au kilomita 2 katika viatu vyao. Hivyo nitaweza kuelewa, na nitakapofanya hivyo mimi nitakuwa wa haraka kutokuwa ninalenga kidole cha lawama, bali nitakuwa hata wa haraka kutoa sifa. Nitakuwa wa haraka kumwelewa, kujiweka katika shida huyu mtu anazopitia, na hivyo nitahusishwa katika kupeana mibaraka hii kwa wengine. Ndugu na dada yangu, ombi ambalo ningekuwa nalo kutoka hapa ni ya kwamba Mungu atusaidie sisi tuwe watu ambao wanatazama vitu kwa mtazamo wa watu wengine. Hivyo hatutawaelekeza kidole cha lawama, na hivyo tutaruhusu Mungu atumie sisi au atutumie kueneza mibaraka yake kwa wote ambao tunakaa nao. Mungu aweze kukubariki ukiwa pale. Mungu akusaidie na akupe nafasi hiyo ya kusambaza mibaraka hii, na jina lake litukuzwe. Hebu na tuweze kuomba. Baba mwema utupendaye, tunakushukuru kwa vile umetueleza kwa neno lako Ya kwamba sisi tukiwa tu wanadamu wadhaifu, viumbe walioanguka dhambini, watu tunaweza jihisi sisi tu vyombo tu vya udongo havina dhamani. Mbali wewe kwa upendo wako unataka kutuhusisha katika kusambaza mibaraka unayotaka isambazwe kwa ulimwengu huu. Na mibaraka hiyo umeiweka kama hazina ndani yetu, ile tu inatufanya tuwe na dhamani. Baba, tunakushukuru kwa kutufanya tuwe watu walio na dhamani. Ombi letu masaa haya ni utuwezeshe kuwa waaminifu kwa jukumu hili lako ulilotupa la kueneza mibaraka hii kwa wengine. Ebu Baba, umuguze anayenitazama nyumbani, anayenisikiliza, naye umpe nafasi pia ya kuwa mibaraka kwa watu wengine walio karibu na mbali kutoka kwa pale ambapo aliko. Endelea kutubariki. Na katika kipindi hiki Baba, dunia inapigana na huyu adui ambaye hatumuoni, maradhi haya makali ya homa ya korona. Baba, tupe ushindi. Tupe nafasi, shughuli hii ikiisha, tutasimama mbele ya mimbari makanisani, tutoe ushuhuda ya kwamba Mungu ulikuwa nasi. Na wakati dunia ilikuwa inaomboleza, ulitupa nafasi ya kusambaza mibaraka hii, hazina kubwa ulioweka ndani yetu. Jina lako litukuzwe, uhimidiwe milele, kwani tumeomba kupitia kwa jina tamu la Kristo Mwokozi wetu. Amina.